Jambo wasikilizaji wetu wa maombi ya Jumatano, mahali popote mko. Kwa majina ni Mchungaji Jeremiah Ekitoe. Niko hapa kuwaletea wazo fupi kuhusu majibu kwa maombi. Wakati huu wa sasa tunapokuwa manyumbani, tunapokuwa mahali popote, kwa sababu ya shida hii ambayo imetupata juzi, inabidi sisi tukae katika hali ya maombi. Inabidi sisi tuweze kukaa katika hali ya kutubu. Na Mungu amesema tukitubu kuna vile atatufanyia. Jambo la kwanza tunaambiwa ya kwamba katika kutubu kwetu kwa njia ya maombi, ati Mungu atajibu maombi yetu. Bwana asifiwe. Tukae katika hali ya maombi wakati huu, mahali popote tuko, whether nyumbani, makanisani, nje ama msituni, ukiwa peke yako, ukiwa na familia yako, ni vizuri kukaa katika hali ya kuomba kwamba Mungu aweze kutuondolea shida hii ambayo inatokea duniani, ambayo imeleta madhara makubwa, imeleta magonjwa, imeleta uchumi kwenda chini, imeleta kifo na mambo mengi ambayo hatukuwa tunatarajia kupata. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati mlango wa 7 mstari wa 14, yani Mambo ya Nyakati wa pili, tunaambiwa ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Bwana asifiwe. Hapa tunaambiwa ya kwamba tukikaa mahali popote katika hali ya maombi na kutubu dhambi zetu na kuacha njia zetu mbaya, basi Mungu kutoka mbinguni atasikia maombi yetu. Na Mungu akisikia maombi yetu, basi yeye atatupilia mbali, hatakumbuka tena. Kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndio Mungu atazitupilia dhambi zetu. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba tukae katika hali ya maombi, sisi watu ya Mungu tuliyeitwa kwa jina la Mungu, sisi wa Kristo tukae katika maombi ambao sisi tumeitwa kwa jina la Mungu, tunyenyekee. Tunyenyekee mahali popote, tunyenyekee asubuhi, mchana, jioni, usiku, tumuombe yeye na kutafuta uso wa Mungu na kuacha njia zetu. Unajua sasa maombi, kuna masharti ya Mungu kujibu maombi. Mungu ajibu tu maombi namna hiyo mpaka aone mambo fulani tumetimiza. Kwanza kunyenyekeza, alafu na kuomba na kutafuta uso wake na kuacha njia zetu mbaya, ndio yeye aweze kutoka mbinguni kutusamehe sisi dhambi zetu. Bwana asifiwe. Tujue hayo kwamba tuwe katika hali ya maombi, tuwe katika hali ya toba, na Mungu amesema ya kwamba atajibu maombi yetu. Na Mungu anapopeana ahadi lazima atimize. Mungu hawezi danganya kama mwanadamu anavyodanganya. Amesema tukiacha njia yetu mbaya na kunyenyekea na kuomba, basi kutoka mbinguni yeye atatusamehe. Hii ni ahadi kwa wote ambao ni watu wa Mungu, kwa wote ambao wataomba. Wakati huu wa Jumatano, kama vile ilivyo desturi yetu, ni wakati wa kuomba. Ni wakati wa kuomba mahali pa mimi sijui uko wapi sasa, lakini najua kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Najua kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu na umeitwa kwa jina la Mungu, basi uko sasa tayari mahali popote kuomba. Katika maombi, tubu, ungama dhambi zako mwenyewe, dhambi za family members, dhambi ya taifa, dhambi ya dunia.
Kwa sababu hii janga ambayo imetupata ya corona imetokana na dhambi ya wanadamu. Tumesikia mambo mengi vile hiyo ugonjwa imetokezea. Sijui wana scientists ndio walitengeneza, wakasambaza, sijui kina nani, mambo mengi. Ni dhambi ya mwanadamu ndio imefanya dunia kuumia kwa njia ya ugonjwa huu. Kwa hivyo tuombe kwa ajili ya taifa la Kenya. Tumesikia watu wengi wamepatwa, karibu watu tuseme 180 kwa mfano, na wengi wachache wamekufa, na wengi wako katika mstari wa kuambukizwa katika ugonjwa huu. Kwa hivyo tuombe Mungu atusaidie. Alafu jambo la pili, katika ahadi za Mungu kwa wale ambao watatubu katika maombi, Mungu amesema ya kwamba atasamehe wao dhambi zao, atasamehe wao dhambi. Ikiwa kuna wakati mzuri tunatakana tuende mbele za Mungu, ni wakati huu sasa. Najua ya kwamba hatuna kazi mingi ya kufanya kwa sasa, ni kukaa tu katika hali ya maombi, ni kukaa tu katika hali ya kutubu na kuomba kwa ajili ya sisi wenyewe, nchi yetu, kanisa letu, watumishi wetu, kwa sababu shida sasa imeingia kwa watu. Kwa hivyo Mungu atafanya nini? Atatusamehe sisi makosa yetu. Bwana asifiwe. Basi wacha tuombe, alafu sasa tusikie hiyo wimbo ya maombi ambayo tulikuwa tunasikiza. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema asanti mchana ya leo kwa sababu ya wewe kusema tukikuja mbele zako kunyenyekea katika kitabu chako cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 14, kama sisi watu wako tulioitwa kwa jina lako tukikuja kunyenyekea mbele zako na kuomba na kuacha njia mbaya, wewe utasikia maombi yetu na utatusamehe sisi dhambi zetu. Asante kwa sababu ya hiyo ahadi, najua ya kwamba utatimiza kwa wote ambao watatubu mbele zako sasa, wote ambao wataziungama dhambi zao wakiwa watu wako. Mungu, sikia maombi yao na kuwafanya watubu mbele zako. Hayo machache ninaomba kwa jina la Yesu aliye Mwokozi wetu. Amen. Basi serikali imetuhimiza ya kwamba tukiwa manyumbani, mahali popote, tufuate amri ya idara ya afya ili tuweze kujizuia katika hali ya ugonjwa huu. Maneno ya kunawa mikono tukumbuke hata tukiwa manyumbani. Maneno ya kunawa mikono kwa maji na sabuni, basi ni sharti moja tunaambiwa tufuate. Na maneno ya kukohoa na kusneeze. Unapokohoa funga mdomo yako, unaposneeze basi funga mdomo yako ili virusi ama hewa isisambae kwa watu. Unapokaa na watu, kaa mita moja mbali na watu, msikae karibu na watu wengine ili usiwa sambazie ugonjwa huu. Na pia usiwe mtu wa kuambukiza watu wengine ukiwa karibu na wao. Kuna mambo mengi serikali imetuambia tufanye, na Mungu basi tukifuata masharti hayo tutajaribu kuzuia ugonjwa huu usitupate. Mungu awabariki, Mungu awasaidie katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amen.